Shalom mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kwa majina ni Venita Jafes, mtangazaji wako ndani ya kipindi cha Chumba namba 10. Karibu mwana wa Mungu katika kipindi cha Chumba namba 10, kipindi ambacho kinakuletea ushuhuda na shuhuda za wana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu ndani ya taifa lake. Kama ilivyo kwetu sisi wana, ushuhuda na shuhuda za Bwana wetu Yesu Kristo ni urithi wetu na kwa vizazi vyetu. Na nitasoma neno kutoka Zaburi 119 mstari wa 111, ambapo neno la Bwana inasema, shuhuda zako nimezifanya urithi wa milele, maana ndizo changamko la moyo wangu. Hakika ushuhuda na shuhuda za Bwana ni maajabu ya Roho wa Bwana juu ya mwili wa Kristo. Hakika ni maajabu. Leo katika Chumba namba 10 nakuletea ushuhuda wa mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu kutoka katika huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri ambayo inafanya ibada zake pale Majestic Hall Sinza kwa Lemi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu ambaye alipata nafasi ya kumwandikia Baba mambo matano katika mkesha wa tarehe 31 Disemba ambapo inafanyika kila mwaka ndani ya huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri. Kila mwaka tarehe 31 Disemba tunakuwa na mkesha wa uweponi mwa Roho Mtakatifu. Na huyu mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu alipata nafasi ya kuweza kumwandikia Baba mambo matano na akawa amepokea majibu yake, na siku ya leo anashuhudia juu ya mambo haya. Ushuhuda na shuhuda za Bwana wetu Yesu Kristo ni shukrani kwa Bwana kwa yale yote ambayo Bwana alituambia na akayatenda kwetu. Shalom ndugu zangu katika Kristo Yesu, ninaowapenda na kujivunia ninyi nyakati zote. Hakika ninyi ndiyo familia bora ambayo Baba amenipatia hapa duniani. Kwa sababu hiyo nami nina ujasiri mwingi na furaha kuu kuwashirikisha yale yote ambayo Mungu Baba ameyatenda kwetu kwa mwaka huu wote wa 2024. Kwanza kabisa ninamshukuru Bwana kwa ajili ya neema yake ambayo ameifunua kwetu ya kuandika maombi yetu kila tunapofunga mwaka na kuanza mwaka mwingine katika taifa lake. Ninasema haya kwani nimekuwa mnufaika wa maombi haya kila wakati, na mwaka huu vile vile nimeendelea kuwa mnufaika wa jambo hili, na ndilo nilishuhudialo kwenu leo hii. Niliyakumbuka, nikayaweka mezani, nikayapitia, nikayatafakari, na sasa ninamshukuru Bwana kwa kumshuhudia kwenu kama alivyoniambia na kunitendea. Hapa mwana wa Mungu Baba anatuelezea kuhusu kile ambacho Mfalme Daudi alikiandika ndani ya Zaburi ya 77 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 12, ambapo neno la Bwana linasema, nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam nitayakumbuka maajabu yako ya kale. Pia nitaitafakari kazi yako yote, nitaziwaza habari za matendo yako. Mosi, niliandika kuwa Roho Mtakatifu kukua kwangu kiroho, kuzaa na kuongezeka. Hakika Bwana amekuwa mwaminifu, kwani nimemuona Bwana akinifundisha na kunikuza katika ufahamu na maarifa ya ufalme wa Mungu kupitia Roho wake wa neema, hekima, ufunuo, nguvu, unabii na ufahamu wa majira na nyakati. Pamoja na hilo, pia ninamtukuza Bwana kwani katika kipindi cha mwaka huu wa 2024 nimepata neema ya kuhubiri na kuongoza sala ya wokovu wana wawili, mmoja huko kazini kwangu na mwingine ni ndugu yangu. Huyu mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu anatuelezea katika jambo la kwanza kabisa ambalo alimueleza Bwana, alimueleza kuhusu habari ya kukua kwake kiroho, lakini pia kukua katika maarifa na ufahamu ya ujumbe wa uwana na ukuhani na ufalme wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Na Bwana ni mwaminifu sana, kwani tunaona Bwana amekuwa mwaminifu kwake. Huyu mwana wa Mungu Baba pia amepata nafasi ya kuongoza sala ya wokovu wana wa Mungu wawili huko kazini kwake, lakini pia na nyumbani kwake, ikiwa ni ishara ya ukuaji wa mwana huyu wa Mungu Baba katika maarifa sahihi ndani ya ufalme wa Mungu.
Anasema, lakini pia ninamshukuru sana Bwana, kwani hakuishia tu kuniwezesha kuzaa wana wa kiroho, bali amenifanya kuzaa katika mwili pia, na ninamshangilia Bwana kwa ajili ya baraka hii. Huyu mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu amethibitika katika baraka za rohoni, lakini pia na mwilini. Sio tu kwamba alipata neema ya kuzaa wana wa kiroho, lakini pia amezaa na wana wa mwilini, kitu ambacho ni neema ya Mungu Baba na ni roho wa neema, uzao na maongezeko ndani ya mwana huyu wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Hakika tunamshukuru Bwana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya ushuhuda huu ambao ni hakika kwetu na ni maajabu ya Roho wa Bwana ndani ya wana wa Mungu. Anasema pili, niliandika Roho Mtakatifu wokovu wa familia yangu na familia ya mume wangu. Hili nalo Bwana amelijibu kwa ukubwa sana, kwani wapo waliompokea Kristo upande wa familia yangu, lakini pia kwa mume wangu. Tunamshukuru Roho wa neema, uzao na maongezeko kwa mwana huyu wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, kwani tunaona neema ya wokovu imeingia kwenye familia yake, sio tu kwake, lakini pia kwa mume wake. Hakika Mwokozi apewe sifa na Bwana amezidi kuwa mwaminifu sana katika jambo hili ambalo mwana wa Mungu alipata kumwandikia katika mkesha wa uweponi mwa Roho Mtakatifu. Tatu, niliandika Roho Mtakatifu pesa yangu. Kifupi tu itoshe kusema Roho Mtakatifu amekuwa pesa yangu. Hakika mwaka huu wote wa 2024 ni zaidi ya matarajio yangu. Kuhudumiwa huku ni huyu ni Roho mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu anathibitisha kwamba amehudumiwa na Mungu Baba katika Kristo Yesu, amehudumiwa na ufalme wa Mungu kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, kitu ambacho ni uaminifu wa Bwana ndani ya familia ya huyu mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Amemuona Roho Mtakatifu akiwa ni pesa zake akimhudumia kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, kitu ambacho na sisi tunashuhudia kama wana na wanufaika wa neema hii ya ufalme wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Wote ambao tunatazama na kuangalia ushuhuda huu wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, nasi tunatembea katika baraka hii ya kuhudumiwa na Roho wa Mungu Baba katika Kristo Yesu kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Anasema nne, niliandika Roho Mtakatifu nifunge ndoa. Ninamshangilia Bwana kwani tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2024 ilikuwa siku ambao Bwana alituwezesha mimi na mume wangu kufunga ndoa. Na hivyo sina maneno mengi zaidi ya kusema asante Baba. Hakika nasi tunaungana na huyu mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu kusema asante Baba, kwani mwana wa Mungu anashuhudia kwamba tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2024 alipata neema ya kufunga ndoa na mume wake mpendwa, kitu ambacho alikiandika katika maombi ya mkesha wa tarehe 31 mwezi wa 12 ikiwa ni uweponi mwa Roho Mtakatifu. Nasi tunamshukuru Bwana kwa ajili ya uaminifu wake juu ya huyu mwana wa Mungu katika Kristo Yesu. Tano, niliandika Roho Mtakatifu biashara ya familia yetu. Hapa nilimwandikia Bwana kuwa namuomba atupatie biashara ambayo itakuwa ni ya familia yetu, ambayo ni urithi hata kwa vizazi vyetu. Nami nathubutu kusema kuwa Bwana ametupatia biashara ambayo ni urithi kwetu na vizazi vyetu vyote, na hata sasa ipo kazini. Na nikuhakikishie mwana wa Mungu kuwa God is Blessing ipo kwa ajili ya kukubariki nawe mwana wa Mungu kwa huduma zote mbalimbali ikiwemo usafirishaji, kampuni, mizigo, familia, abiria. Huyu mwana wa Mungu Baba anashuhudia. Lakini pia tunafanya catering, tunafanya huduma zote za upangiliaji wa matukio, yani event planning na upambaji. Karibu sana tukuhudumie nawe upate kunufaika na baraka za Bwana. Hii ni neema ndani ya taifa la Bwana, lakini pia ni duniani kote. Kupitia ombi moja la mwana wa Mungu katika Kristo Yesu ambaye ameomba biashara, Bwana amemjibu kwa kwa kumpatia zaidi ya matarajio yake, kwani wanafanya usafirishaji wa abiria, mizigo, makampuni, lakini wanafanya catering, wanafanya upambaji, wanafanya event planning, kitu ambacho ni zaidi ya matarajio yake huyu mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Nasi tunaungana naye tukimshangilia mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi na amani. Hakika hii imekuwa ni baraka na Mwokozi apewe sifa. Neno moja limebaki moyoni na kinywani mwangu ni asante. Nimemuona Bwana akifanya zaidi ya vile nilivyoomba, zaidi ya mawazo au ndoto zangu. Hakika Bwana ni mwaminifu sana. Hii tunaiona pia katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, ambapo neno la Bwana linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nasi tumeona hakika ni Roho Mtakatifu atendaye kazi ndani yetu, amefanya zaidi ya matarajio, amefanya zaidi ya jinsi tulivyoomba. Nasi hakika tunamshukuru Mungu Baba kwa ajili ya uaminifu wake. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya ushuhuda huu wa mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Nami natamka baraka hizi kwa wana wa Mungu ambao mnanitazama na ambao mmeweza kupata nafasi ya kusikiliza ushuhuda huu. Mtembee katika baraka ya pesa na kuhudumiwa na ufalme wa Mungu Baba kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, lakini pia mkapokee zaidi ya matarajio yenu kama ambavyo neno la Bwana linatuambia kutoka kwenye Waefeso 3:20 kwamba Mungu anatujibu kuliko vile tunavyoweza kuomba, kuliko vile ambavyo tunaweza kuwaza, kwa kadri ya nguvu ya Roho Mtakatifu inayofanya kazi ndani yetu. Pokea baraka hizi mwana wa Mungu katika jina la Yesu, na zitamka zithibitike kwako, kwenye familia yako, wokovu kaingie nyumbani mwako kama ambavyo tumesoma kwa mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Wokovu umeingia kwenye familia yake, na achilia hiyo neema kwenye familia yako. Lakini pia kwa wewe mwana wa Mungu ambao unatamani neema ya ndoa kama ilivyotokea kwa mwana huyu wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, basi na wewe pokea neema ya ndoa mwaka huu ambao unakuja 2025 ikawe kwako kama Bwana alivyofanya kwa mwana huyu wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Basi nakupongeza sana wewe mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu ambao umekuwa ukifuatilia na kutazama kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Endelea kuwa mtazamaji, kwani kuna mambo mazuri sana ambayo Bwana ameachilia ndani ya mwili wa Kristo na wana wa Mungu. Tunapoendelea kushuhudia, tunazidi kujengwa, kuwa na kuimarishwa katika maarifa sahihi ndani ya ufalme wa Mungu. Lakini mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, nikwambie tu, chumba namba 10, mambo ni moto. Endelea kuwa mtazamaji, endelea kusikiliza, endelea kuwa mfuatiliaji, kwani unazidi kupokea pamoja baraka pamoja na watakatifu ambao wanashuhudia mahali hapa. Endelea kutufuatilia kupitia namba za simu ambazo zimeambatana na video hii, nami nakutakia siku njema. Amin.